Nikajiambia anko kweli kiboko, hii dawa hii inazimisha, yani hujui chochote kilichotokea. Basi Dry akaanza kupiga kelele, kulalamika. Akawa analalamika kuwa nimefanya ameibiwa kila kitu. Nikaanza kucheka, akanishangaa kwa nini nacheka. Kisha nikamwambia, unajua nilikuwa na kiasi gani cha pesa mfukoni mwangu? Akawa yupo kimya. Nikamwambia mimi ndio niliyekueleza wewe kuwa natafuta mwanamke wa kulala naye kwa milioni 100. Vipi kama wewe ndio umepanga mpango wa kuniibia? Baada ya kujua kuwa nina pesa. Dry akawa yupo kimya. Nikamwambia najuta hata kuzungumza na wewe. Nimeibiwa pesa nyingi sana na bado sikutimiza lengo langu la kupata mwanamke wa kulala naye usiku wa kuamkia leo. Basi kwa hasira nikafungua mlango wa gari ya Dry, nikashuka, nikabonyeza remote ya kufungua mlango wa Discover, nikaingia, nikawasha gari, nikaondoka zangu kwa hasira. Dry akawa ananiangalia tu. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani. Kufika kuingia ndani, nikamkuta anko akiwa na vitu vyote alivyoiba kwa Dry. Akanipa simu yangu, akaniambia shika simu yako, ingia Instagram, angalia page ya Madam Roda, mwanasiasa mrembo na machachari, jifunze kuhusu yeye. Kesho asubuhi atakuwa anaenda kupeleka misaada kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kilicho jimboni kwake. Inabidi tujiconnect naye. Anakuaga na pesa nyingi sana na vitu vingi vya thamani. Nikamuuliza anko, vipi Dry, tumepata? Anko akaniambia tumepata sana. Alikuwa na accessories nyingi sana. Alikuwa na pete 4 za dhahabu, vikuku, cheni kubwa. Ona cheni hii kiunoni, hii ina gramu nyingi sana. Cheki cheni ya shingoni, bracelets. Huyu ametupa pesa nyingi sana kwenye dhahabu. Cash alikuwa hana nyingi. Ona hii pete yake ya uchumba na pete yake ya ndoa ni gold, lakini zote zina stones za Tanzanite. Cash alikuwa na 200,000 tu. Nikamwambia sawa basi. Nikajilaza kitandani, nikawa naangalia page ya Instagram ya Madam Roda, mwanasiasa mrembo sana mwenye harakati nyingi. Hajaolewa na wala hajawahi kushare mahusiano yake wala taarifa zake zozote zile za mahusiano. Nikamwangalia. Wakati naendelea kumwangalia, anko akaniambia naomba remote ya hiyo gari nirudishe kwa mwenyewe na nimpelekee hivi vitu atupe pesa. Basi nikampa anko ile remote ya Discover 4. Mimi nikawa naangalia angalia Instagram. Nikaangalia nikamuona Luna akiwa amepost picha ya mkono wake ukiwa umeshika glasi ya wine na kibiriti cha gesi, akiwa ameandika caption stressed. Nikaangalia angalia, mwisho nikalala. Nikaja kuamshwa na anko, akanipa mfuko wenye chakula. Ilikuwa ni nyama nyingi sana ya kuchoma na ndizi. Tukawa tunakula huku tunapiga story. Nikamuuliza anko, hivi dawa gani unayotumia kuzimisha? Ni kali sana.
ina nguvu sana. Anko akaniambia ipo, lakini haina haja ya wewe kuijua. Halafu tunatakiwa tuanze kubadilisha maisha sasa. Tumeshaanza kupata pesa, inabidi ununue nguo nyingi kidogo. Tuache kununua nguo kwa ajili ya kazi moja. Sikiliza, maliza kula, nenda shopping, ukanunue nguo nyingi kiasi, ununue na saa, usiache saa. Tafuta saa nzuri za gharama. Hakuna mwanaume classic anayejiweza na kujielewa ambaye sio mlevi wa saa. Kanunue nguo, lakini usiache tracks. Nataka uchukue tracksuits. Kesho nataka ukienda kituo cha watoto yatima uwe umevaa tracksuit na kofia ya kapelo. Nenda duka la vifaa vya sports ununue full track, na iwe ni brand moja, kuanzia tracksuit yenyewe, kofia na raba. Sawa? Nikamwambia anko sawa. Anko akaniambia usisahau miwani, halafu ongeza na perfume nyingine mbili. Bajeti yako ya hii shopping yote ni 1,900,000. Ibalance vizuri. Nikamwambia anko sawa. Kisha nikamuuliza watoto yatima tunaenda kuwapa nini? Anko akatabasamu, kisha akaniambia uongo, hatutotoa chochote zaidi ya uongo na kujiamini. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia watoto yatima unaenda kuwapa ahadi tu, ahadi za uongo. Utaenda kujifanya umeenda kuuliza shida zao ili uwatatulie. Tena kuwa specific, kuwa unataka kuwatatulia shida zao kubwa kubwa tu, sio vitu vidogo vidogo kama vyakula. Waulize eneo wanaloishi linawatosha au watahitaji kuongezewa. Waambie kuwa kama watahitaji basi wanunulie hata nyumba mbili za jirani ili watanue kituo. Wewe ni tajiri, weka hiyo akilini mwako. Nikamwambia anko, anko wewe kiboko. Anko akaniambia huu ni ulimwengu wa tamaa, sio ulimwengu wa utu. Ni ulimwengu wa kumthamini mwenye nacho bila kujali amekipataje au anakitumiaje. Kwa hiyo usipoingia kwenye huu mfumo utaishi maisha ya taabu sana. Jiji hili lina watu milioni 6 na zaidi. Usipoweza kujua unapataje pesa kwa hawa watu wote, basi watu wengine watajua wanapataje pesa kwako. Anko akamaliza kula, akanitolea pesa, akaniwekea kitandani, kisha akainuka akaondoka. Mimi nikaziangalia zile pesa, nikajiambia bila anko kutoka jela hizi pesa ningekuwa nasikia tu zikitajwa. Basi nikachukua zile pesa nikatoka, nikaelekea dukani kufanya shopping. Nikafanya sana shopping. Nikiwa kwenye duka la vitu vya michezo naendelea kufanya shopping, mlango ukafunguliwa. Akaingia yule dada mrembo mrefu aliyeniomba kukaa naye pale Tree Lounge nilipokuwa na muinda dry. Akanisalimia kisha akaniambia kama nakufahamu, nimeshawahi kukuona sehemu. Nikataka kumjibu kumweleza tulipoonana, Lakini nikajiambia, hii michezo yangu na anko, acha tu nisimueleze tulipoonana. Nikamwambia sijui kwa kweli. Akaniambia oh, okay, sawa, mimi naitwa Taya. Nikamwambia okay, nafurahi kukufahamu. Akaniuliza wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Junior. Akaniambia nafurahi kukufahamu pia. Nikajiuliza niombe namba. Nikajiambia hapana, ndio kwanza maisha yetu yanaanza kuwa mazuri, acha nisilete tamaa na wanawake wazuri. Basi nikaendelea na shopping, lakini macho yangu yote yalikuwa kwa Taya, na Taya macho yake yalikuwa kwangu. Macho yetu yakawa yanakutana mara kadhaa, na kila mmoja anahamisha haraka ili mwenzie asigundue kuwa alikuwa akimtazama. Taya ni mzuri sana. Basi nikajikaza pale, nikafanya shopping, mwisho nikaondoka. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani. Kufika nikajaribu jaribu vitu nilivyonunua. Kila nilichokuwa najaribu nikawa najiona kabisa kuwa muonekano wangu sio ule ule tena, ni muonekano mwingine kabisa, muonekano wa kitajiri. Nikajiambia kweli nimeshakuwa tajiri. Basi anko alipokuja nikamwonyesha vile vitu nilivyonunua, tukaangalia, tukawa tunafurahi. Anko akaniambia mpaka list iishe tutakuwa tumepiga sana pesa. Nitakwambia tuhamie kundi gani la wanawake matajiri. Nikamwambia sawa. Basi siku ikapita paka kucha. Asubuhi ya siku ya kwenda kituo cha watoto yatima ikafika mapema sana. Anko akaniamsha, akaniambia nijiandae nivae zile truck. Kisha akaniambia jukumu lako ni moja tu, kwenda kuteka hisia za Mheshimiwa Roda kwa kile utakachotaka kuwafanyia pale kituo cha watoto yatima. Sawa? Nikamwambia anko sawa. Anko akaniambia uongo na kujiamini. Nadhani umeshapata uzoefu sasa. Jiamini zaidi, wewe ni tajiri. Nikamwambia anko sawa. Anko akaniambia ukitoka hapo nje kuna gari ipo na dereva. Leo utaenda kama tajiri anayeendeshwa. Sawa? Nikamwambia anko sawa. Basi nikatoka nje nikakuta kuna Land Cruiser mkonge ya mwaka 2023. Moyoni nikajiuliza anko anatoa wapi haya magari? Nikafungua mlango nikasalimiana na yule dereva, nikapanda, tukaondoka moja kwa moja kwenye kituo cha yatima. Kufika nikashuka, nikaingia ndani ya kituo, nikamkuta mama mtu mzima ndiye mwenye kile kituo. Nikamsalimia, nikajitambulisha jina langu la uongo, Junior. Nikamwambia mimi najishughulisha na biashara ya kusafirisha madini. Basi nikaanza mikwala yangu ya utajiri wa uongo. Nikaanza kuuliza shida kubwa kubwa walizonazo. Nikawa natajiwa, nikatajiwa, nikatajiwa. Katikati ya maongezi yule mama akafuatwa, akaambiwa mheshimiwa amefika. Yule mama akawaambia mkaribisheni. Basi baada ya muda mheshimiwa akaingia mule ndani, akanikuta mimi na yule mama.
Basi tukasimama tukasalimiana na mheshimiwa. Yule mama akanitambulisha mimi kwa mheshimiwa na kisha akamtambulisha mheshimiwa kwangu. Tukapeana mikono. Nikamwambia mama, mimi nina haraka, ila kama utaweza kuzungumza na wamiliki wa hizi nyumba mbili za hapa jirani, basi naweza kuzinunua ili muongeze eneo. Ikawa ndiyo sadaka yangu kwa hawa watoto. Nikuombe uzungumze nao. Budget isizidi bilioni 1.5. Najua ukitaka wewe kumtoa mtu kwenye nyumba ambayo yeye hajatangaza kuiuza, bei zinakuwa juu kidogo. Yule mama akaniambia kweli. Mheshimiwa Roda akasema kweli inakuwaga hivyo. Kisha akaniambia ubarikiwe sana, ni jambo kubwa sana hili. Mimi nikamwambia Mheshimiwa Roda tubarikiwe sote, huku namwangalia machoni. Mheshimiwa akawa anahamisha macho yake. Nikamwambia jamani, mimi nina majukumu mengine, naombeni niwaache. Mheshimiwa akaniambia samahani, naweza pata business card yako? Nikamwambia oh, sina, unajua nimetoka mazoezini, but nipe namba yako. Nikatoa simu yangu nikaandika namba ya Mheshimiwa Roda. Mheshimiwa akaniinsist sana nimpigie ili apate namba yangu. Nikaomba namba za yule mama wa kituo pia, kisha nikamwambia nitawatafuta, wataona namba yangu. Nikaaga kwa mara nyingine, nikaondoka. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani. Yule dereva akaniacha, yeye akaondoka na gari. Mimi nikaingia ndani. Nilipoingia chumbani nikamkuta anko yupo busy na simu, anachezea simu. Akaniuliza vipi? Nikamwambia nimefanya kama ulivyonielekeza. Mheshimiwa yeye ndiye aliyeanza kuniomba namba. Anko akasema katika vitu ambavyo wanawake siku hizi wanavipenda na vina madhara sana kwao ni kuweka maisha yao public, maisha yao ya starehe kuyaweka public, wakiamini ndio ujanja. Nikamuuliza anko, kwa nini unasema hivyo? Anko akaniambia mheshimiwa atakuwa kwenye live band Triple B usiku wa leo, amepost na ameitagi band na Triple B. Kwa hiyo jiandae, tutakwenda kumaliza kazi huko. Nikamwambia anko sawa, na tunaendaje kumaliza kazi? Anko akaniambia usimpigie, utakapoenda Triple B kwa vyovyote atakapokuona, hiyo ndio itakuwa laini ya kuanzisha mazungumzo na wewe. Nikamuuliza laini gani? Akaniambia Mheshimiwa Roda atakapokuona, kwa kuwa hujampigia simu, moja kwa moja atakufuata na atakuuliza mbona hujampigia simu, ili apate namba yako. Akisha kwambia hivyo, jifanye ulipotoka kituoni ulikuwa busy sana, ukasahau kabisa kumpigia. Alafu hapo hapo msifie kuwa amependeza sana, na siku zote tangu umjue anaonekana mrembo, hachuji wala hazeeki. Alafu mkaribishe kinywaji, na muda wote wa mazungumzo yenu mtazame machoni tu. Mkinywa kinywa kidogo, subiri wimbo mzuri wa rumba upigwe, omba kucheza naye. Hapo mkiwa mnacheza, ndio unatakiwa uonyeshe interest naye. Mwambie mwanaume aliyebahatika kummiliki amebahatika kila kitu anachohitaji mwanaume kuwa nacho hapa duniani. Utaanza kumthibitishia kile alichokihisi baada ya kumsifia. Atathibitisha kuwa una interest naye. Halafu akizungumza chochote kuhusu ulichomweleza, mwambie tuachane na hayo maongezi. Mwambie tuachane na hayo maongezi. Atakuuliza kwa nini. Mwambie siku hizi hakuna mwanamke mzuri asiye na mwenyewe. Ukimwambia hivyo, kuanzia hapo atataka kukuonyesha kuwa una nafasi ya kumpata. Hapo sasa uwanja ni wako. Tumia uongo wowote utakaoweza kutumia, umtoe nje, mwende kwenye gari yako au kwenye gari yake. Akitoka tu tumemaliza kazi. Nikamwambia anko, hii ndio aina ya wizi uliokuwa unafanya kabla hujaenda jela nini? Anko akaniambia kila jambo na zama zake. Miaka ile kama ningeiba kwa kutumia tamaa za wanawake, basi ningeishia kuiba vitenge na mikufu ya shanga tu. Sote tukacheka. Anko akaniambia jiandae, jioni tukamalize hii kazi. Nikamwambia anko sawa. Basi tukaendelea na stori mbili tatu pale na ratiba za siku mpaka jioni ikafika. Jioni ilipofika nikamuuliza anko, inakuja gari gani leo? Anko akaniambia sijui mimi. Mimi huwa naagiza magari ya kifahari kwa mtu tunayemuuzia vitu. Kuhusu aina huwa sijui, yeye ndiyo analeta atakalopata. Nikamwambia sawa. Basi nikajiandaa. Nilipomaliza kujiandaa nikamwambia anko nipo tayari. Anko akafungua pazia akaniambia gari imefika, huyo dereva atakuachia gari, yeye ataondoka. Kuchungulia ilikuwa ni Defender ya mwaka 2023. Nikamwambia mjomba, leo kweli ni siku ya mheshimiwa mbunge. Anko akaniambia nenda fanya nilichokuelekeza. Basi nikatoka nikaingia kwenye gari nikaondoka zangu nikaelekea Triple B. Kufika nikawa namuinda mheshimiwa Roda. Nikamtafuta sana mule ndani, nikaja nikamuona. Nilipomuona nikaendelea na ratiba zangu kama vile sijamuona, lakini nikawa nimejisogeza karibu na yeye alipokuwa ili anione. Basi dakika za kuhesabu akanifuata. Aliponifuata tu, cha kwanza akaniuliza kama anko alivyosema kuwa mbona sikumpigia ili aione namba yangu ya simu. Basi na mimi nikafuata maelekezo yote ya anko aliyonipa. Alo, anko kama mchawi, kila kitu kikaenda vile vile mpaka nilipomwambia siku hizi hakuna mwanamke mzuri asiye na mwenyewe. Mheshimiwa akaniambia ubaya ni kwamba wanaume matajiri kama wewe huwa mna complicate sana kwenye mahusiano. Nikajiambia anataka kunionyesha kuwa kuna nafasi ya kumpata kama anko alivyosema. Nikajiambia sasa Ni akili yangu kuchangamka. Nikamwambia naona tunaingia kwenye maongezi ambayo ni too sensitive. Would you mind tukaenda kuongelea sehemu yenye utulivu? Mheshimiwa akauliza kama wapi? Nikamwambia humu ndani mziki unapigwa, watu wanaenjoy, vibe ni kubwa, tunaweza kwenda hata parking kwenye gari. Mheshimiwa akasema sure, tunaweza. Moyoni nikamwambia umekwisha. Basi mimi na mheshimiwa tukatoka moja kwa moja tukaenda kwenye Defender. Nikaifungua, nikamfungulia mlango, akapanda na mimi nikapanda upande wa dereva. Nilipopanda tu, mheshimiwa akaniuliza nini kimefanya uone haya mazungumzo ni too sensitive. Kabla sijamjibu, nikamwona mwanamke mrembo akipita usawa wa mbele ya gari. Kukaza macho kuangalia, ni yule Taya. Alikuwa amependeza sana. Nikajiambia ila huyu Taya huyu, ngoja tu pesa ziongezeke, nitadili naye. Roda akaniambia nimekuuliza. Nikamwambia mimi ni mdhaifu sana linapokuja swala la hisia. Roda akaniuliza what are you trying to say? Kabla sijamjibu nikasikia ile harufu ya dawa. Roda akauliza harufu ya nini hiyo? Mbona kama dawa dawa? Mimi nikawa najifanya kama nanusa hivi. Kitendo cha kunusa tu nikaanza kusikia kizunguzungu, kiza, nikazima. Kuja kushtuka, sikuamini kujikuta nipo ndani ya nyumba sebuleni, mikononi nina pingu. Kuangalia kushoto nikamuona Taya akiwa amekaa kwenye kiti, amekunja nne, ameshika glasi ya whisky anakunywa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.